Kwingineko ambapo serikali ya kaunti ya Lamu kwa ushirikiano na chuo cha mafunzo cha KMTC inalenga kuanzisha rasmi mafunzo ya uuguzi katika chuo cha KMTC kilichoko eneo la Mokowe ili kuboresha huduma za matibabu kwa wakazi wa Lamu. Kituo hicho kitaongeza idadi ya wafanyikazi wa afya katika sehemu za nyanjani.
Lamu ina uhaba wa wahudumu wa afya hususan wauguzi zaidi ya 60 kutokana na changamoto mbalimbali zinazokumba kaunti hii. Swala la usafiri ni changamoto kubwa, kwani wahudumu kutoka kaunti zingine kuwasili Lamu, maeneo ya visiwa, maeneo ya bara ni changamoto. Ni hali ambayo imeshinikiza serikali ya kaunti ya Lamu kuona kwamba wanapeana taaluma za uuguzi katika chuo cha KMTC Mokowe ili vijana wenyewe wa Lamu waweze kuchukua taaluma hiyo na kuajiriwa Lamu.
Na kwa sababu ya jiografia ya Lamu, hata tukiandika watu kutoka nje wakipelekwa maeneo fulani huwa hawaridhiki na hawakubali kwenda maeneo yale. Kwa hivyo hii itatusaidia zaidi katika kuboresha huduma ya afya katika kaunti ya Lamu.
We are happy with what the county government is doing to renovate, to increase the number of services that are being offered at Mokowe facility here. We want to say that as they improve on the infrastructure, as they improve on human resources for health at Mokowe, we as Kenya Medical Training College are going to put a lot of effort to make sure that the nursing program and the orthopedic trauma medicine program here start as soon as possible.
Na leo ni hatua muhimu kwamba tunaweza kuleta uwiano katika ile maono na riwaza yetu kama county pamoja na taasisi hii ya Kenya Medical Training College, ili kusudi hizi taasisi mbili ziweze kusaidiana ama tunasema ile kuwa na complementary efforts katika kuboresha huduma za afya, si Lamu tu, bali wale watakaokuwa train pale wataweza kuhudumu Kenya mzima.
Kwa sasa chuo cha KMTC cha Mokowe kinatoa tu mafunzo ya usajili ambao ni wanafunzi 150 pekee, ila kulingana na KMTC ni kwamba chuo hiki kwa sasa kitaweza kuchukua wanafunzi 500 ambao wataweza kusomea taaluma ya uuguzi, kadhalika taaluma ya kurekebisha mifupa, kwani mara kwa mara ajali zimeweza kushuhudiwa. Kulingana na gavana wa Lamu, kama tulivyoweza kumsikia, ni kwamba chuo hiki inapofika mwezi Septemba au mwaka huu tayari kitakamilika na mafunzo kuwepo. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.